Meida, kwema?
Fresh kabisa.
Mbona umepoa sana?
Unajua ni weekend ambayo ilikuwa ni ndefu kidogo, nimeona kuna baadhi ya timu zimepigwa kama ngoma. Lakini leo hii tunaenda kuonyesha wananchi kwamba sisi tuna jambo letu leo. Unajua wananchi sisi hatunaga jambo dogo. Kwa hiyo kuna jambo kubwa ambalo linaenda kutokea, tunaenda tu yanayofuata. Yeah.
Timu gani zilizopigwa kama ngoma?
Niliona kuna timu ambayo ilicheza na Azam na jana nimeona Simba Sports Club walikuwa wanacheza na Eagle, sawa. Lakini leo hii tunashukuru Mwenyezi Mungu, siku tumeamka fresh kabisa, tunaenda kucheza na Kurugenzi ya Simiyu wilaya ya Maswa. Basi tuna jambo dogo leo, watapigwa kama ngoma.
Kwa nini unaamini kwamba watapigwa kama ngoma? Kwa sababu Azam amempiga mtu 9, Simba amempiga 8, Ihefu amempiga mtu 9.
Unajua sisi hawa hatuwezi tuseme kwamba tunaenda kuwapiga magoli mengi, hapana. Tukiwapiga 2 3 zinatosha, kwa sababu kikubwa ni kwamba twende hatua inayofuata. Basi ndo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hilo, twende hatua inayofuata. Kwa tuangalie kumpiga mtu sijui 8 9, kwa sababu hapa hakuna point. Yaani hatua inayofuata ya 16 bora.
Kwa namna ambavyo unaiona Kurugenzi, ushawahi kuifuatilia kwanza?
Ya msimu uliopita pia niliwafuatilia, walikuwa FA, nadhani walicheza na Azam, kitu kama hicho, timu ambayo ni nzuri. Na moja kati ya vitu ambavyo tutaomba wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi ni kwamba tuingie kwa kuiheshimu. Kwa sababu unaweza ukajua mpira pia una matokeo matatu. Unaweza ukaingia bila kuwaheshimu ikatokea la kutokea. Kwa sababu tunahitaji vikombe vyote msimu huu kama kawaida yetu.
Mkiwa mabingwa watetezi.
Ya, kwa kombe hili.
Unatamani kuona nini katika mchezo huu wa leo?
Mimi nachoomba leo hii at least wale wachezaji ambao ni first 11 asilimia kubwa waanzie benchi, wale wapisho ambao wapate nafasi na waonyeshe pia. Yeah.
Kwa wale ambao hawajapata nafasi, unatamani leo kianze kikosi kipi? Ukikiona Meida unasema sawa, wapewe nafasi na waonyeshe kile ambacho wako nacho.
Mimi Heritier Ebeneza Makambo ni mmoja kati ya wachezaji ambao na admire sana. Anapata muda lakini bado hajatuonyesha kile kitu ambacho anatakiwa atuonyeshe. Basi naomba kwa leo kama benchi la ufundi litawapendeza chini ya kocha Nabi pamoja na Cedric Kaze, basi wampatie nafasi leo Makambo tuone wapi anaendelea kuimprove au bado ndio kumsubiria.
Na kingine?
Kingine ni kwamba kama kawaida Joyce Lomalisa Mutambala, mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni wafuasi wake wakubwa toka mwanzo. Kuna wengine ambao walimkataa, lakini mimi mpaka kesho nitakuwa naye. Nadhani moja kati ya wachezaji ambao wameimprove na wameprove what wrong ni Joyce Lomalisa Mutambala. Amekuja kuonyesha kile kitu ambacho anacho na mpaka sasa hivi amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana katika nchi yetu ya. Nicho pia Joyce Lomalisa Mutambala najua kama kawaida atamwaga maji ya kutosha, basi wewe ukurugenzi utaangalia kwamba wazime fire au vipi. Yeah.
Sawa. Niliongea kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kana nasema kama kuna sehemu yoyote ambayo walimkosea Joyce Lomalisa basi wanamuomba msamaha kwa maana sasa hivi anaupiga mwingi sana. Lakini wewe pia hapo umeweza kukiri kusema kwamba Lomalisa sasa hivi anaupiga mwingi sana. Wapo na wachezaji wengi ambao wengine hawajapata nafasi lakini pia kuimbwa kwao bado. Unatamani pia kuwaona wakina nani ambao wakipata nafasi angalau wakatuonyesha katika ile kombe la shirikisho la Azam.
Unajua pia tukiangalia kwa upande mwingine, upande wa Farid Musa Maliki, na ana impact kubwa sana pale kipindi ambacho kwa anapewa nafasi anaonyesha. Kwa nadhani nilisikia kwamba ana majeraha, lakini naombea kwa Mwenyezi Mungu apone mapema, aendelee kuja kuisaidia timu yetu. Kwa Farid Musa Maliki na kwa Joyce Mutambala, sawa, ni rafiki yangu mkubwa sana. Mara mwisho tumewasiliana juzi, mimi nilikuwa naendelea kumpa moyo. Na kama vile ambavyo ndio kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, unajua kuna kipindi ambacho kinakuwa kinatokea ni cha mpito. Kwa tuendelee kupeana moyo ili mradi kwamba atarudi kwenye hali yake na maisha mengine yataendelea kusaidia timu yetu.
Sawa, Meida, tukitoka katika mchezo huu wa leo lakini pia tuzungumzie kuhusiana na duru la kwanza ligi kuu NBC msimu huu 2022 2023. Yanga mmecheza michezo 15 na timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu zimecheza tayari michezo 15. Yanga mko kileleni mkiwa na alama 38. Niambie wewe kwa namna ambavyo nyie kwenu ni faraja na Yanga.
Unajua kule juu kileleni kuna baridi sana, na mimi mwenyewe hapa ninavyokuambia nina mafua makali ya na flu ya kufa mtu.
Acha bana.
Kwa ni kwamba duru la kwanza tumeiona, kila timu imeshajiona ipo kwenye nafasi ipi. Kikubwa tu ni kwamba duru la kwanza waga sio duru gumu sana kama duru la pili. Kwa ninachoomba kwa timu yangu, yani tufanye kama hatujacheza mechi yoyote, tufanye ndo kama tunaenda kuanza mechi ya kwanza kwenye duru la pili. Duru la pili kwa sababu kuna timu nyingine zinawania kuja juu, timu nyingine zinawania zishuke daraja, timu nyingine zinawania kumaliza katika nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Kama hivyo ambavyo Simba sasa hivi inawania nafasi ya tatu. Umeshanielewa?
Kwa nini?
Kama ambavyo sasa hivi Simba inawania nafasi ya tatu, Azam nafasi ya pili atamaliza.
Kwa nini nafasi ya tatu wakati nao wanakuambia wanataka kuwa mabingwa?
Simba bwana kwa sasa hivi watuache tu kwa sababu kwanza timu hawana, uongozi hawana.
Acha bana.
Ya, kundi sako ambao wanakusanyana, wanachangishana michango, shule imeisha. Kwa Simba kwa msimu huu nadhani mpaka 2030 watu waache kidogo. Huu ni muda wetu wa sisi na Azam kutamba.
Meida, kwa nini unasema hivyo?
Au unajua kuna kipindi ambacho timu inakuwa imejiweka vizuri katika level zote za kiuchumi, uongozi pamoja na mashabiki kusupport timu zao. Sawa eh? Lakini ukiangalia kwa sasa hivi, ukiangalia Simba Kwanza timu katika sajili ambazo wamefanya kwa msimu huu, Simba wameboronga sana kwenye kufanya usajili, japokuwa kusajili ni kubeti.
Wamegonga sehemu gani?
Unajua kuna wachezaji ambao unawasajili moja kwa moja, unajua kuna impact anakuja kuingizia kwenye timu. Nikuulize labda wewe, katika sajili ambazo amefanya Simba ukiachana na Moses Phiri, ni nani ambaye amekuja kuonyesha impact kwenye timu yao?
Wachezaji bwana, mbona karibia wote?
Kuna kitu kama hicho. Mimi naweza nikwambia labda kwa pale Simba, hata mimi ndo ningekuwa Nasri Nabi nikamwambia mchagua mchezaji gani pale ambaye atakufaa. Sio ni mchezaji ambaye atakuja kwanza Yanga first 11.
Acha bana, kina Chama hakuna kule.
Amna Chama sasa, Chama atacheza nafasi ya nani? Feisal Salum mtoto? Hakuna kitu kama hicho. Yaani Feisal Salum mtoto mmoja ni wakina Chama nane.
Kina Shabalala wote hawana nafasi.
Shabalala kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Ah bwana, jeni wewe mwacha utani. Joyce Lomalisa Mutambala na Shabalala, mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi.
Kanute wote hawana nafasi.
Kanute sasa atacheza kwa nani? Alidi Aucho, daktari. Kwa Simba kwa sasa hivi watulie. Unajua hichi kipindi hata sisi tulikipitia, tulikuwa tu wapole. Tukamwomba Mwenyezi Mungu akaleta brand chapa GSM unaopiga mwingi kama unavyoona, na Simba sio ni aibu kwa sababu mdhamini wao nasikia anataka kuingia mitini, kwa hiyo GSM ipo tayari kuwadhamini kama watapenda.
Wacha tuone dakika 90 za mchezo wa leo, lakini pia huku tukiangalia na kusubiri duru la pili ligi kuu ya NBC.
Duru la pili ni kwamba nadhani tunaanza ni Jumapili. Kwa cha msingi tuombe uzima, majaliwa ya Mwenyezi Mungu tupate kuona duru la pili, lakini cha msingi tu ni kwamba panapo majaliwa insha Allah, kwa sababu sasa hivi na mke mmoja, ili duru la pili tunamaliza tunachukua bingwa naongeza mke wa pili.
Wewe
Mimi kama Haji Sunday Manara Bugatti.
acha bwana, sasa unasikia? Sasa kule kaimu ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC anasema kwamba yule Hashimu Ibwe anasema hata haelewi elewi, kila akijaribu yani kuwaza ili kuwaje Yanga mkapata alama moja kutoka kwao, na kwamba tarehe 25 hamtoki kwao.
Unajua Hashimu Ibwe ni mmoja kati ya maafisa habari bora sana kwa kutokea, japo kwa amepewa nafasi kwa muda, lakini kwenye suala la sisi tulipata pata vipi ile suluhu na wao, mimi nadhani tarehe 25 ndo tutamjibu pale pale Chamazi. Yeah. Ndo atatuambia yeye kwamba ile suluhu alipata vipi hapa, sio sisi tena. Azam anaenda kula chuma mbili. Yaani amshukuru sana Mwenyezi Mungu siku ile hapa. Anaenda kula chuma hizi mbili.
Chuma mbili.
Anaenda kula chuma mbili Chamazini hapa.
Sawa, na mimi nikutakia kila la kheri.
Asante sana Jeni.
Sawa, ni Meida, shabiki wa Yanga Sports Club. Mara kadhaa huwa tukikutana naye ana vitu vingi sana huwa anazungumza, na leo ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambao mchezo utachezwa majira ya saa 1 za usiku. Yanga Sports Club dhidi ya Kurugenzi kutoka kule wilaya ya Maswa mkoani Simiyu. Mimi naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, wauzaji lakini pia watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali lakini pia nguo za kiume. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, watu tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na tayari tupo katika dimba la Benjamin Mkapa na hapa ni nje ya uwanja kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mchezo huo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.